Hii ni The Joint 18 dakika ya 8. Hii ni chapter ya pili na mimi ni Babo Ikila Traveler Bang, kinita bunduki ya microphone doctor, pia unyama kizazi. Tuko na Testa Joka pamoja na Haita Passion. Testa Joka, the Golden City icon, brand ambassador.
Yeah, bro. Niambie bro.
Amekula green fulani hivi.
Yeah, unyama mwingi, unyama ni lundo.
Yaani unyama ni mwingi unatiririka.
Unyama ni mwingi ni wa kushato, sio?
Unyama unatiririka matone, eh bwana eh.
Usije ukaloa.
Angalia vizuri.
Wataloa.
Bane, cha kwanza kwanza tuanze kwa mtu ambaye hakujua kile ambacho Testa alikifanya juzi kwenye Don't Let Me Go tour pale Masumbwe.
Yeah. Eh bwana. Ndio.
Hebu kwanza sikiliza hii.
Eh bwana, tutamanishe ambao hatukuwepo.
Sikiliza hii. We.
Dege.
Hey.
Dege.
We. Dege.
Sema dege.
Dege.
Eh, dege.
Eh, ilo lidege mama.
Hilo lidege mam.
Wewe?
Yeah, man.
Ukipita linaruka lidege mam.
Alide baba, yani dege dege
Kila likipita wanabaki miguno, litipwatipwa
miguno.
Eh.
limekaza michuno, silete kichwa linataka mifumo.
Mifumo. Hey! Mama
E,
We.
yangu.
mifumo.
Ninataka mifumo gani kwanza?
Mifumo, e bwana, kaa kitaalamu eh.
Mifumo gani hiyo?
Oya.
Hebu tuanzie hapo. Dege linataka mifumo gani bwana?
Eh bwana, dege baba, unabidi uwe na mifumo, unabidi ukae bwana, ujue bwana hapa. Kwanza unabidi uwe na visa. Yaani huwezi ukapanda tu dege.
Yeah.
Dege huwezi ukapanda tu kama bajaji.
Wewe hata ikitokea
Naona Haita
Yeah.
kaishua pozi.
trip ya Zimbabwe,
Trip ya Zimbabwe vipi dege tunalipanda?
hata ikitokea.
Ah, uhakika baba, dege kushakuwa na visa mzee, unakwea ni popote tu.
Sawa.
Haita niaje bana?
Ah, shwari.
Kama kawa mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana.
Bana, kwanza mimi nianze kukupongeza. Testa alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alifungua show.
Na we.
Yeah, of course.
Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye nilimpatia mic alikuwa ni Testa,
Joke.
Wow.
na ulikuta pale watu wame separate, lakini ukawavuta
Yeah. Yeah, bwana.
Kibarua hicho cha kwanza.
waje kibarua
Hicho ni cha kwanza.
Ehe.
kuwaleta watu bana, sasa nisikilizeni
Njooni hapa.
Yeah.
nachokifanya. Kwanza natamani kujua wakati unashika mic bana pale, DJ Eli alianza na dude la dege, yani alianza kama dege hapo kampiga stop, yeye mwenyewe alishangaa.
Yeah. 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 Nikamwambia, oya, wewe dege huwa linachafua hali ya hewa. Dege linachafua hali ya hewa mzee, ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia dege kwanza ni nyimbo ambayo imekuwa ina streams nyingi.
Okay.
Boomplay, umenielewa, kama 3.4K, umenielewa.
Okay. Oh yeah. Okay. Kwa maana ya 3,000 hao.
Alafu pia ya 3,000 na karibia na 400, na alafu ukiangalia pia ni namba 11 kwenye Big 30.
Yeah.
Umenielewa, na ndio nyimbo ambayo inaongoza ya kwanza Kahama, ambayo inaongoza kwa nyimbo ambazo zinatoka katika manispaa.
Yeah, kama manispaa. Oh yeah.
Dege ndio nyimbo inayoongoza, iko pale juu mbele.
Oh yeah.
Alafu dege haina video. Si umenielewa? Kwa hiyo ni chuma ambalo limetoka ambalo mpaka sasa hivi wanahangaika namna kulitoa kule kileleni.
Ehe.
Yaani unajua mtu unakuwa unafanya unatupa hivi ndoano zako uje naniliu, lakini unakuwa kama unakwaruza hivi.
Inakuja emte.
Yeah, true.
Unakwaruza. Kwa hiyo bado kidogo kuna vitu fulani hivi wanapelea.
Oh yeah.
Yeah.
Ile moment ya wale watu unakutana nao pale unaanza kuimba nao
Sawa.
Yeah.
utanidondosha.
Yeah.
Ilikuwaje? Tupe experience kidogo kwa sababu inawezekana kuna watu wengine wanatamani kujua ilikuwa kwa vipi.
Wanatamani na wenyewe wafahamu.
Unajua mziki mzuri siku zote huwa haujifichi.
Oh yeah.
Si umenielewa? Kwa yani mtu anaposikiliza nyimbo kwa watu ambao wanaelewa, mtu anaposikiliza nyimbo yani ile sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yani the way to beat inavyopiga, tempo yake, vile vinanda vilivyoanza.
Yeah, true. Nilianza kuona hadi watoto wanaanza kukata taratibu, yani
Si umenielewa? Yeah, bwana.
Ha,
watoto wanakata taratibu,
Bwana,
nyie.
yani wanacheza yani taratibu.
bwana, unyama alikuwa ni mwingi. Ilikuwa ni ilibidi baadaye nitafute ulinzi kidogo, nipewe ulinzi. Jamani, jamani, nimetoka huko mimi nyumbani huko na majukumu ni mengi.
Ni mengi.
Ni mazito.
Ni brand ambassador.
Jamani, Kwa of course ilikuwa ilinitengenezea mazingira, na of course sijawahi kufungua show. Kwa hiyo asilimia kubwa watu waga wanaelewa kabisa balaa huwa linakuwaje.
Oh yeah. Hivi ulijisikiaje pale nakupa mic nakwambia bana wewe ndo unafungua?
Nikasema basi bana, kwa sababu I don't know, sielewi inakuwaje, maybe sijui mazingira.
Oh yeah.
Unajua kila kitu huwa kina plan. Unajua katika shows unakuwa unaangalia the way to cloud inapokuwa ina yani the way ilivyo,
Oh yeah, truly.
Oh
alafu unaona kabisa
Yeah.
yeah.
sasa hivi hapa kama ulivyoona ilikuwa imeseparate, lakini ukajua sasa hapa tunafanyaje.
Ili tuweze kuwakusanya watu inabidi kwanza tuwaletee muujiza mmoja hatari sana kutoka manispaa hapa.
Waje hapa.
Eh bana Jojo, listen to this one.
Oh yeah. Haya.
Mambo ni aje wanangu wa Masumbo? Jesa, atuongee maneno mengi, tufanye show kwanza DJ. Tuimbe kwanza, tutaongea baadaye.
Yeah.
Hey,
Ah, yeah. What? Hey.
hey, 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 hey.
Ah. Ah, yani hadithi tamkolea, sina ujanja, acheni niseme, raha zimenizidia.
We, we,
Mimi tabani gia na mkanyagia, spidi shoti kama za umeme, ananing'ang'ania mimi.
we.
Katika vitu ambavyo mimi naanzia hapo Haita Passion.
Yeah. Yeah.
Katika vitu ambavyo nilishangaa kuviona, Haita Passion ulidance.
Sana.
Piga tamani kupiga na masarakasi. Tueleze ilikuwaje?
Mabreka yale ya Tidi.
Haita Passion ulikuwa peke yako na ulidance.
Kwanza
Niliona watu mpaka wanashangaa.
watu walinisurprise. Yaani wakati niko nje, wakati naingia ndani na watu niliowakuta. Ikabidi hapa ndo nikiwa ni mweu kidogo.
Inabidi niue.
Eti niwe mweu.
Nikasema hapa niwe mweu kidogo. Kwa sababu nikuta watu ni wengi kwanza. Mle ndani watu wamejaa. Alafu kingine watu wanapenda kitu unachokifanya, umeona? Ndio maana nikaanza na Go Down, nikasema hapa nianze na Go Down kwanza.
Yeah, true.
Na ngoma ambayo ilifanya watu kuwaweka kuwa tayari kuendelea
Oh yeah.
No yeah.
kunisikiliza na kuangalia show yangu waweze kuenjoy.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana nilipata na mizuka nikasema siwezi kutumia silaha moja tu ya mdomo, lazima nitumie na viungo pia kuweza kuburudisha watu.
Kwa hiyo hapo unamuelekeza Testa kwamba awe ana dance na yeye.
Siku nyingine.
Hamna, sio haina ulazima. Unajua kila mtu ana style zake za aina yake katika perform na aina ya nyimbo zake, umeona?
Kwani Testa wewe ni dancer pia?
Mimi katika mazingira hayo kidogo unyama unakuwepo.
Katika mazingira.
Unyama unakuwepo ni mwingi kwa sababu waga unatokana na mizuka inayokuwa inatokana pale. Si umenielewa?
Okay.
Ingawa mimi ukiangalia kwanza ni body blues. Yaani cha kwanza ukiniangalia mimi ni body blues.
Ai!
Ai.
Si umenielewa?
Hello.
Wewe Jojo uko hapo.
Kwa hiyo na uwezo wa kunyumbulika na uwezo wa kufanya vitu vingi sana.
Nipo hapa.
Alafu unyama ni bwana, nishakwambia hivi, matone ni mengi.
Ni kweli.
Wataloa.
Yaani wakae makini tu ni kuloa yani bwana. Wow, unyama.
Bana Haita,
Yeah.
Hatari.
katika kitu ambacho hata wewe ulikuwa surprised na nafikiri nilikuambia pale pale na wewe ukasema mimi bwana nilikuwa sifikirii ni ngoma ya Mtambo.
Yeah.
Ulikuwa unaichukulia poa, lakini ndo ngoma ambayo imefanya watu wengi wakapiga shangwe nyingi sana,
Mtambo. Ndio.
Yaani oyo zilikuwa nyingi.
na hata wakati unacheza sana. Ulifikiria kwamba Mtambo inaweza ikawa ina maajabu kuliko hata ngoma zako zingine?
Na hapo nimejifunza kitu kimoja, unaweza ukarekodi ngoma 10 au 15. Wewe unazozikubali zile ambazo unazipa kipaumbele unazikubali sana. Lakini ukienda mbele za watu kuna ile ngoma ambayo wewe unaichukulia ni ya kawaida, watu wakisikiliza. Na katika ngoma ambazo nimefanya show siku hiyo pale Mang'ombe, Mtambo ndo ngoma ambayo yani mule ndani ilipopanda tu ile, yani kwanza tu beat ilipopanda na watu walivyoipokea, sikuamini kabisa.
The best. Nafikiri nilikwambia hata wakati tunashoot.
Na kumbe nikagundua kitu kimoja, unachokipenda wewe na unachokiamini wewe sana, watu wanaweza wakakipenda kawaida na wengine wakakipenda, ila kuna kile ambacho wewe unakiweka nyuma
Watu hawapendi.
Au kiamini.
ndio kikapendwa sana kuliko kile ambacho ulikuwa hautegemei wewe.
Kuna kipindi nilikuwa namueleza Testa, nikamwambia aliwahi kuniambia show moja nyuma, aliwahi kuniambia mbona kuna vitu waga unavifanya kwenye show, yani unaweza tukawa mimi nimepanga labda nifanye hivyo, kusema no.
Yeah. Yeah. Yeah.
Do this.
Hiki kisiwe hivi
Yes, hiki acha
Na
Yani hiki acha.
hiki.
hamna kitu huwa kinanikata sana.
Do this.
Hata kama tulipokuwa Bukoba nakumbuka. Yani kuna sometimes nikaona, lakini nikuja kushangaa unyama ukawa ni mwingi.
Kuna kitu yani maana nilimwambia Haita wakati tuko pale, wakati ameshuka,
Unyama unakuwa ni mwingi sana yani.
Yeah.
nikamwambia nadhani ulikuwa una matumaini makubwa sana na Bubu.
Ndio.
Bubu wewe. Yani
Yani Haita akili yake yote aliwekeza kwenye Bubu,
Kwa najua nikiimba
Kwenye bubu.
yeah.
bubu.
kwamba alijua bana Bubu, lakini mimi nilimwambia no. Na nafikiri nilikupa ushauri mwingine kuhusiana na ni wewe.
Yeah.
Nilikwambia usiitumie ambayo ime ambayo umefanya video.
Ambayo nilifanya video na ile mimi DJ sikujua alikuwa nayo. DJ alinihakikishia kwamba anayo ile ambayo nilitoa mara kwanza ambayo ni audio.
Okay.
Lakini nikashangaa kanipigia ile ambayo ina video. Umeona? Hasa kwa sababu ukishawekewa kitu pale, huwezi tena kumwambia bana sijui nini na nini, sio hiyo. Wewe unatakiwa uendelee kufanyaje? Kufanya kile kitu ambacho usidelay, mashabiki wakaona
Kuwa na vibe, yes.
Oh yeah.
jamaa kama anazingua yeye. Umeona?
Ilikuwa show nzuri sana kiukweli. Mimi nilipenda kama vijana wangu mlifanya kazi nzuri sana.
Na enjoy
Yeah.
Yeah.
kuangalia pia kila muda.
Yeah, na ndo maana yes, kuna mtu mmoja nilikuwa naye jana nyumbani, nafikiri Testa alinikuta naye yule.
Yeah. Yeah, of course.
Alikuwa anasema huyu ndo jamaa Alikuwa juzi nimemwona kwenye Instagram ya Gold FM.
Ndo huyu.
Nikamwambia yes, ndo huyu.
Kama hujapata bahati ya kufika Masumbwe, unaweza kwenda pale Gold TV. Tumekwisha kuziweka zote, matukio yote.
True.
Vile Testa aliperform, vile Haita aliperform, zote zinapatikana pale YouTube. Hakikisha unaangalia unyama uliofanyika, usiishie kusikiliza tu hapa.
Yeah. Haita, nini ambacho unaweza ukakizungumza?
Yeah.
Kwanza tuanze kwa watu wa Masumbwe kupokea vile kufanya show amazing.
Yeah.
Alafu then tutarudi sasa kwa ajili ya Gold FM. Nini ambacho unaweza ukakisema kwa wana Masumbwe toka tunaianza safari, tunafika, tunakwenda PA mpaka tunamaliza na mpaka show inamalizika pia?
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu tulifika salama.
Oh yeah.
Na tulichokifanya kilikuwa ni kikubwa, hata mapokezi yake watu walikuwa kabisa unaona wanafurahi, wanaenjoy jinsi wanavyotuona kwenye PA mpaka muda wa show.
Oh yeah.
Kingine kicho surprise ambacho sitakuja kukisahau, kuna watu kama sita hivi sio ambao kama walitokea Kahama hivi wakaja mpaka kule.
Yeah.
Yeah.
Walifuata show kule Masumbwe. Alafu kingine zaidi kilichoniumiza kichwa na kunifurahisha kikani surprise. Baada ya kutoka stage alafu wakanifuata watu kama watano hivi wanataka kupiga picha na mimi. Yaani jamaa kang'ang'ania mpaka anataka jamaa nipige picha na jamaa.
Unyama ni mwingi.
Jamaa nipige picha. Sasa jamaa kama anataka kulia kabisa, yaani kama haamini yani kitu ambacho nilichokifanya, umeona.
Yeah, true.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kili surprise sana na nikafurahi sana, nikagundua kumbe message ambazo tunaziandika zinafika kwenye ulimwengu wa binadamu wetu bana, shabiki zetu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Testa, kwako nini unaweza kuzungumza kwa wana Masumbwe?
Yeah. Kwanza niseme kwanza tunawashukuru sana kwa mapokezi yao makubwa mazuri, tumeenjoy, tumefanya kitu kimoja cha kihistoria sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaweza kusema kwamba ni mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea huko nyuma. Yaani
Yeah, true.
Oh yeah.
ni vitu ambavyo tunavifanya ambavyo naweza nikasema kwamba baadaye watu wanabidi wajifunze na waone vitu ambavyo tunavifanya na nguvu tunazozifanya waweze kuona kwamba ni kitu kikubwa na kina manufaa, na sio kwamba wataona in short, kwa sababu wanaona na kuna vitu fulani Haita nadhani wanaona, wanaelewa ni nini ambacho kinaendelea.
Yeah. Wanaona kabisa.
Kwa hiyo unyama ni mwingi, wanaona
Eti wanaona.
Na tuna ujumbe wao, bwana Testa.
kinachoendelea.
Kwanza sisi ndio wasanii ambao tumeshawahi kutokea Kahama, tukafanya show tukalipwa kiasi cha shilingi 500,000.
Ndio.
Hakuna msanii ambaye alishakulipwa 500,000 anayetokea Kahama. Ndio sisi wa kwanza, mimi na Testa.
Haipo.
Yaani unatoka Kahama unaenda kufanya show sehemu unalipwa 500,000.
Yeah.
Hajawahi kutokea msanii wa hivyo.
Haijawahi kutokea.
Na
Haya bwana.
Haija.
akijitokeza, mimi na Testa tuko lazi, tushasema kabisa tutavua nguo zote, tutatembea uchi mpaka mjini. Yeah. Hajawahi.
Kwamba mje mnipige niko nimekaa hapa.
Yani 500,000 msanii anatokea Kahama akaitwa kwenye show akalipwa 500,000.
Yeah.
Ndio mara ya kwanza mimi na Testa juzi yani. Testa 500,000, mimi 500,000, sio ya juzi mang'ombe.
Safi, inapendeza.
Yeah, unyama ni mwingi.
Ina maana tumekuwa.
Ina maana tumekuwa brand zinakuwa.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho mnaweza mkazungumza kupitia The Joint muda huu Gold FM, namna ambavyo mnaiona, namna ambavyo inawasupport, namna ambavyo inawatengenezea platform ya kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaenda sasa na hawa watu.
Yeah, of course. Naomba nianze.
Oh yeah.
Naweza nikasema kitu kimoja kwamba Gold FM kwanza ile hadhi ya kimanispaa
Yeah, hadhi iko hapa, iko pahala.
kama ni asilimia basi tayari naona kabisa sasa hivi zimebakia basi 2, ni 98. Yani zile mbili sasa ni hivi, ni kwamba ni za utendaji tu wa kazi, tuendelee tuendelee tuendelee.
Oh yeah, oh yeah.
Ila zile asilimia 98 ni nyingi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Nadhani watu na mtu yote anayenisikiliza anaelewa kabisa mabadiliko ni makubwa.
Oh yeah, true.
Tunatakiwa tuendane na hadhi ya kimanispaa, tutokane na kile kwanza.
True that.
Hata tukisharudi kwa niwapongeze kwanza.
Oh yeah.
Hongereni sana na muendelee na moyo huo huo.
Okay.
Kila mmoja, kila mfanyakazi ambaye anafanya kazi ya Gold FM popote pale inatakiwa achimbue habari zozote za kuhusiana na jamii popote kwa moyo wote, ili tuweze kuikuza manispaa, tupate habari, tuweze kufaidika, tuweze kujivunia. Nadhani mafanikio tutapata makubwa zaidi.
Oh
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa kwetu sisi pia inatusaidia, kwa mfano inatukuza sana.
yeah.
Yaani inatukuza sana kwa sababu support inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo moyo huo uendelee.
Oh yeah.
Yeah, hicho kikubwa.
Kwako Haita.
Kwanza mimi naomba niwashukuru kwanza, nishukuru uongozi wote wa Gold FM, nishukuru wafanyakazi wote wa Gold FM kwa sababu kimekuwa ni kituo bora cha matangazo ambacho naweza nikasema kwa sasa hivi kanda ya Ziwa ndio kituo bora cha matangazo Gold FM.
Oh yeah. Yeah, makofi tafadhali.
Kwa sababu sukari imekuwa ni nyingi, chumvi kidogo, na watu walio wengi wanapenda sana kitu kitamu kuliko kichungu.
Yeah. Oh yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo niwapongeze sana Gold FM, imekuwa ni chachu ya sisi kuleta mafanikio yetu. Kwa wale watu ambao walikuwa wanatuchukulia poa, Jamani, msichukulie poa, tushawaambia tulingane, nyinyi ni watu wadogo, sisi ni wakubwa kuliko nyie. Kwa hiyo tuendeleeni kuenjoy, mtusupport shabiki zetu, na nachomshukuru Mwenyezi Mungu, shabiki zetu wanatupenda sana. Ndio maana unakuta hata ukipost kitu, nanili kitu, namba zinazidi kukua.
Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Yeah.
Haita niongee kitu kimoja.
Yeah.
Tunahitaji ile dhana ya watu, nisha kukiongea hichi kitu, ile dhana ya wanakahama na wale wote wapenzi wa hapa kwamba ile dhana ya kwamba wasanii wa Kahama wana muziki loko.
Yeah.
Yaani hicho kitu ni kitiwa kitoke katika fikra zao.
Yeah.
Oh yeah.
Yaani na hata ile watu ambao ulikuwa unafikiria unasikiliza ngoma za Testa unajua ni msanii wa kutoka Dar. Si umenielewa? Wanajua ni msanii ambaye sio wa Kahama kwa sababu Testa sio ya hapa.
Sio kama hayo.
Eh.
Nataka niwaambie kwamba ni kijana wa nyumbani, the Golden City icon.
Wa nyumbani.
Sawa.
Makofi tafadhali.
Inabidi tupeane support tusogee.
Sawa. Eh.
Alafu sasa na wengine wazidi kujitahidi zaidi walete kazi nzuri kwa sababu kikubwa ni kazi, alafu kazi hazijifichi bro.
Oh yeah.
True that.
Oh yeah.
Yaani naongea hicho. Haita ameongea maneno ya kujiamini sana kwa sababu ana kazi nzuri.
Yeah.
Yaani unajua huwezi ukaongea kitu unajiamini alafu unakuwa una kazi mbovu.
Alafu una kazi mbovu.
True.
Hicho ni kitu ambacho kinakuwa ni kidogo sana ambacho kinakuwa kinakufanya uwezo wako wa kufikiria unakuwa ni mdogo.
Kwa yani
Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu, mimi nisiendelee. Haita labda unaweza kumaliza.
ndio nasema na mimi nimalizie hapa kidogo. Hiyo uliosema kwamba kuna watu wanasikiza ngoma wanasema hivi huyu jamani wa Kahama au ni wa wapi?
Yeah.
Eh.
Hizo sio mara ya kwanza hii. Kuna wengine mimi mpaka wanamfuata Rami. Wanasema hivi huyu dogo ndio yule dogo mwenye zile nyimbo zile. Mtu anakuta anasikiliza nyimbo zako mpaka anashindwa kuamini. Umeona? Kwanza mimi hata watu wengi ambao ni watu wameambao wamenifollow Instagram, wengi mimi hawajui kama mimi natokea Kahama.
We.
Hawajui niko zangu mjini kule na wakina Mondi, akina nani? Akina tuko mjini kule. Umeona? Lakini watu hofu jamani. Tupo
Eh.
Yeah.
Kahama manispaa.
Yeah.
Tupo Kahama manispaa. Na nakaa majengo.
Oh yeah.
Na nakaa majengo ila mawe yanaishi pote Tanzania nzima.
Yanaishi Tanzania nzima.
Kwa hiyo
Anyway, sawa. Tumalize katika haya. Nini kinafuata sasa? Tuanzie Haita. Nini kinafuata so far sasa hivi tumemaliza show ya Masumbwe pale, tulikuwa na Kinata, experience kubwa tumeipata.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Mpaka sasa hivi naweza nikawahesabia Haita namuhesabia show mbili kubwa, Huba Sukari pamoja na hii kama sijakosea kutoka Gold FM.
Yeah. Yeah.
Testa na kuhesabia show tatu hapa.
Yeah, of course.
Ya Bukoba,
Tulitoka mimi na wewe tukaenda Bukoba, tulipiga Huba
Yeah, of course.
Ubasukari
Sukari na
Yeah.
Yeah.
na Dole Migo Tour.
tumepiga Dole Migo Tour.
Yes.
Na za vichochoro nyingi sana.
Kibao.
Tuziache za vichochoroni.
Vichochoro
Achana na
Hizo
tuziache.
hizo.
hatuzitaki.
Eh.
Tuziache. Hizi ni show kubwa kwanza kidogo zenye msisimko na
Kubwa kwanza kuliko. Yeah. Yeah.
Ndio.
mashabiki wanaitwa kwa wingi.
Ndio.
Show zenye PA zake. Show ambazo ziko kwenye standard.
Ndio.
Ni hapa.
Yeah.
Ni hapa.
Ehe.
Tuanze kwa Haita. Nini kinafuata sasa baada ya hapa? Tunataka kuona nini kutoka kwa Haita?
Kwanza mimi sasa hivi kinachofuata nataka niachie kwanza video ya Bubu.
Oh yeah.
Ndio kitu ambacho nimekiwekea nguvu sana.
Okay.
Then vitu vingine siwezi kuvisema, vitafuata. Lakini cha msingi cha mimi, mashabiki zangu wasubiri video ya Bubu. Muda si mrefu tu tutawaletea hiyo video.
Ulituambia na director ni Hanscana.
Director ni Hanscana.
Na ndani Vixen ni Fahyvanny.
Na anaweza pia sio Hanscana, akawa ni mwingine tena mkubwa zaidi ya Hanscana.
Justin Campus.
Yeah.
Anataka kutuletesha Sasha Vybz nini?
Yeah, au sio?
Sawa, au kina Tijio Mori.
Unyama ni
Bwana.
Sio mbaya.
mwingi.
Sio mbaya.
Wote hao na wamudu hao. Na wamudu.
Okay.
Nye.
Na wamudu. Yeah.
Testa bana, nini kinafuata? What's next?
Bwana.
Bwana, katika mazingira.
Katika mazingira. Bwana jamani, jambo letu sasa. Maana tumechoka kusikiliza dege. Bwana, let me tell you one thing.
Hatulioni.
Nataka niseme kitu kimoja kwamba tunapoongea sasa hivi muda huu hapa.
Tupe maneno.
Director Kenny Ukizi kutoka Mwanza, Rock City Mwanza is in
Kenny Keys kutoka Rock City Mwanza.
Yeah.
the building. Bwana, bwana,
Yes sir.
Bwana.
Unyama.
Kenny Ukizi yupo hapa tayari ndani kwa ajili ya kukamilisha hili jambo kubwa zito la manispaa.
Oh, yeah.
Si umenielewa?
Sawa sawa.
Jambo zito.
Yeah.
Zito la manispaa kwa ajili ya kuweza kushoot video ya Dege.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Dege nadhani
Okay.
Yeah.
Tunaanza kushoot lini?
tunaanza hivyo kesho rasmi.
Tunaanza kushoot lini? Rasmi. Okay, na director Kenny.
Kesho Director Kenny tayari yupo hapa nadhani, yeah, kila kitu kipo tayari na wategemee hivyo.
Eh.
Oh yeah.
Na wasiache kupita tu kwenye YouTube yangu, andika Testa Joka utaweza kupata na video muda wowote. Nadhani niliongea nakumbuka tarehe 10. Alafu leo ni tarehe ngapi bro?
Oh yeah. Leo ni tarehe 6.
Leo tarehe 6 leo.
Tarehe 6. Kwa hiyo bado siku ngapi hapo bro?
Siku 4 hapo.
Siku 4 tu.
Okay, sawa. Wakae tayari. Ingia pale kwenye YouTube channel yangu kwamba Testa ambayo ni TESTAR alafu Joka, Testa ya Kiswahili.
Kwa maana Testa ya Kiswahili.
Alafu hiyo watu wanakosea sana.
Yeah.
Testa TESTA AR, alafu andika Joka ya Kiswahili. Hiyo
Joka.
Joka.
Joka ya Kiswahili. Maana hilo ni joka zito.
Joka fulani kubwa.
Joka.
Hivi Jojo huko
Bwana.
Yani mimi niko.
hapo?
Hivyo utaweza kupata pale kwenye channel yangu ya YouTube.
Yeah.
Alright.
Usiache kusubscribe pale, usiache kunifollow Instagram testa/tz, utaweza kunipata pale The Golden City Icon.
Oh yeah. Oh yeah.
Alafu tuende sawa.
Eh bana, kwa kumalizia bana, tuna Haita una washukuru wana Masumbwe kwa nusu sekunde, kwa love waliokupa na Testa pia nusu sekunde.
Sekunde. Sawa.
Okay, mimi naomba niwashukuru mashabiki wote wa Masumbwe na wakazi wote wa Masumbwe walijitokeza kwa wingi. Kuna wengine mpaka wametoka migodini. Yaani mtu hebu washumu mtu anatoka kule Nyakafulu hajaoga, anakuja mpaka pale
Oh yeah. Nyakafulu wanaita.
Hiyo ya mwisho hiyo yenyewe hiyo.
Mang'ombe. Yaani kwamba show ni kubwa, umeona? Natamani kuona vitu vikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, twende YouTube, nisiongee mambo mengi nikananili, twende YouTube jamani, mimi natumia Haita ya Kiswahili, Haita ya Kiswahili. Wengi sana wanachanganya, wanaandika Haita, wanaandika HYT.
Yeah.
No, sio hiyo.
Okay.
Haita ya Kiswahili _passion. Una subscribe, una like, una comment, una share kwa ndugu zako, mawe yanaenda, au sio?
Testa.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba nawashukuru sana na muendelee na moyo huu wa kutusupport. Kwenye show ya Masumbwe watu wametoka mbali, watu ukiangalia vibe kwenye PA ilikuwa ni kubwa sana, yani of
True, true.
Yeah.
course love ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa mapenzi ni mazito sana kwa vijana wao, na in short Mungu tu aweze kutupa wepesi, tuendelee kuwepo na tuzidi kuweza kusapotiana hivyo. Kwa hiyo karibuni sana na tuendelee kufuatiliana, vitu vizuri vinakuja.
Oh yeah.
You already know.
Stay tuned.
Testa Joka, the Golden City Icon, pamoja na Haita.
With Haita Passion.
Haya bwana, tunashukuru bana for your time. Kuna dude kubwa sana linakuja manispaa. Unataka kujua lipi hilo Jojo?
Mimi nadhani tukae kwa kutulia kwanza before tujalitambua, maana ni zito sana.
Taarifa imetolewa na crowd controller.
Na taarifa iwafikie.
Tukio.
Ni zito.
Ni zito.
Kubwa.
Ni zito.